Unasikiliza 001 FM Uketo Mambao.
Jumamosi ya tarehe 2 mwezi Mei mwaka 2020, natumai umeshinda vyema popote pale ulipo. Karibu kwa taarifa zetu hapa 001 FM Uketo Mambao, awamu ya saa 3 siku. Jina langu ni Nixon Kusema. Kwa mara ya kwanza idadi kubwa ya maambukizi imeshuhudiwa hii leo ambapo watu 24 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona na kufikisha idadi ya maambukizi kufika 435. Emmanuel Owili na taarifa hiyo.
Katibu katika Wizara ya Afya Daktari Mercy Mwangangi amethibitisha kwamba kumekuwa na maambukizi 24 mapya ya virusi vya korona kwa muda wa saa 24. Akizungumza na waandishi wa habari hii leo, Daktari Mwangangi amesema kwamba visa vitano vimeweza kutoka katika kaunti ya Mombasa, huku akisema kwamba kuna kisa kimoja cha mtu aliyeaga na kufikia hivi sasa idadi ya walioaga kutokana na virusi vya korona kufikia watu 22 kwa ujumla. Aidha, watu wawili wameweza kupona na kuruhusiwa kwenda nyumbani na kuleta idadi ya waliopona kufikia watu 152. Hata hivyo, katibu huyo amewarai wananchi kuzingatia yale yote yanayotolewa na Wizara ya Afya katika kukabiliana na virusi hivi vya korona. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Nairobi, jina langu Emmanuel Owili.
Na tukiachana na hayo, tuelekee kaunti ya Mombasa ambako mwanaume mwenye umri wa miaka 56 amepatikana ameuawa nyumbani kwake eneo la Changamwe, kaunti ya Mombasa, baada ya kupatikana akining'inia ndani ya nyumba yake. Salmin Said na taarifa kamili.
Maafisa wa afya kwa ushirikiano na polisi katika eneo bunge la Changamwe kaunti ya Mombasa wanachunguza kifo tatanishi cha mfanyikazi mmoja wa bandari ya Mombasa aliyepatikana amejitia kitanzi nyumbani kwake katika mtaa wa Santana Changamwe. Kulingana na afisa mkuu wa polisi huko Changamwe, Ali Ndiema, majirani walipata mwili ya mwanaume huyo mwenye umri wa miaka 56 ukining'inia kwenye kamba nyumbani kwake alipokuwa akiishi peke yake, huku sababu zake kujitoa uhai ukikosa kubainika. Huku gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho na mbunge wa eneo bunge la Mvita Abdisamad Sharif Nasir wakitilia mkazo kuwa janga la korona si laana wala si aibu. Swali linabaki kuwa je, mwanaume huyo alijua kutokana na hofu ya kuwa ana korona ama ni kutokana na ugumu wa maisha? Salmin Said nikiripotia 001 FM kaunti ya Mombasa.
Wakaazi wa Taveta ambao ni majirani wa Tanzania katika kaunti ya Taita Taveta wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kufanya mazungumzo na Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli kufuatia kuenea kwa virusi vya korona, huku shughuli zikionekana kuendelea kama kawaida. Edmund Mwadime na mengi zaidi.
Katika siku za hivi karibuni Tanzania imeripoti visa vingi zaidi licha ya kuanza kwa mwendo wa kobe baada ya waziri wa afya wa Tanzania kuweka bayana hali halisi nchini humo siku ya Jumatano, ambapo alisema kuwa Tanzania hadi siku hiyo ilikuwa imeripoti visa takriban 480 na waliopona na kuruhusiwa kwenda nyumbani 167 na walioaga dunia kufika 16. Hali hii ilizua hali ya taharuki miongoni mwa wakazi wa Taveta katika kaunti ya Taita Taveta, mji uliopakana na nchi ya Tanzania. Na ikiwa huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kupitia chama cha Waislamu KEMNAC maeneo ya Pwani waliwasilisha ujumbe wao kupitia kwa mwenyekiti Sheikh Juma Ngao aliye na makao yake mjini Mombasa. Alisema licha ya Magufuli kuwa mfano mwema kwa viongozi ukanda wa Afrika Mashariki, wakati huu uzembe aliouweka katika kulikabili janga hili la korona unazua hofu kubwa na ni hatari. Alisema kuwa nchi hizi mbili hufanya biashara kila mara, na licha ya Kenya kufunga mipaka yao kwa sasa, hilo bado halitoshi, kwani zipo njia nyingi za mkato mpakani ambazo hutumiwa na wafanyabiashara wa nchi hizi mbili kuwakwepa walinda usalama. KEMNAC ilisema kuwa chama cha mashirika cha Rais ukanda wa Afrika Mashariki ni sharti wakuja pamoja na kumwongelesha Rais Pombe Magufuli, kwani si aibu kufunga makanisa na misikiti. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Edmond Mwadime.
Na tukisalia katika kaunti ya Mombasa ni kwamba gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho ameghadhabishwa na hatua ya wakaazi wa mji wa kale, yani Old Town, kwa hatua yao ya kukwepa kupimwa virusi vya korona na kusema watapimwa kwa lazima. Lilian Anzazi alizuru maeneo ya Old Town na hii hapa taarifa yake.
Gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho na mbunge wa eneo bunge la Mvita Abdisamad Sharif Nassir wameukashifu utepetevu wa wakazi wa eneo la Old Town, na hii ni baada ya kudinda kupimwa virusi vya korona. Aidha, wameukashifu ukaidi wa maimamu wa misikiti kwa kuendeleza kuendesha ibada za tarawih kisiri. Vilevile ni kwamba gavana huyo ametoa onyo kali dhidi ya wale watakaopatikana wakikiuka agizo hilo. Kwa upande mwingine ni kwamba kamishna wa kaunti ya Mombasa Gilbert Kitiu pia amesisitiza kuwa polisi watashika doria katika kila msikiti ili kuhakikisha kwamba maagizo yaliyotolewa yametekelezwa ipasavyo. Nikiripotia 001 FM, mimi ni Lilian Anzazi.
Wawakilishi wadi watatu katika kaunti ya Nairobi sasa wana kesi ya kujibu baada ya hakimu mkuu katika mahakama ya ufisadi kuidhinisha mashtaka ya ufisadi dhidi yao. Watatu hao wanadaiwa kuitisha hongo kutoka kwa Samuel Kirugi ili kubadilisha ripoti yao katika kamati ya bunge la Nairobi kuhusiana na uhalali wa ardhi ya shule moja eneo la Eastleigh. Mwanahabari wetu Nyota Suleiman na habari kamili.
Jaji mkuu katika mahakama ya kukabiliana na ufisadi Thomas Nziki ameidhinisha rasmi mashtaka dhidi ya wawakilishi wadi Jared Okodi wa Mathare, David Mberia wa Lang'ata na Abraham Mwangi wa wadi ya Woodley, wote kutoka kaunti ya Nairobi kwa kula njama na kupata shilingi milioni 1 kwa njia ya hongo. Watatu hao wanatuhumiwa kuitisha pesa hizo kutoka kwa Samuel Kiragu ili kubatilisha ripoti ya kamati ya utamaduni na maendeleo ya jamii kaunti ya Nairobi iliyokuwa ikichunguza uhalali wa ardhi ambayo shule ya Kiragu Ichachu imejengwa katika eneo la Eastleigh jijini Nairobi. Stakabadhi za mahakama zinaonyesha kuwa tukio hilo lilifanyika kati ya tarehe 18 na tarehe 25 mwezi Aprili. Hata hivyo, mashtaka mengine yanayowakabili watatu hao yalitupiliwa mbali kutokana na ukosefu wa ushahidi na mahakama hiyo. Watatu hao waliachiliwa kwa dhamana shilingi 500,000 pesa taslim, huku kesi hiyo ikitarajiwa kusikilizwa tena tarehe 13 mwezi Mei. Nikiripotia 001 FM, jina langu ni Nyota Suleiman.
Na michezoni na mpisha Derrick Omondi atujuze yaliyojiri viwanjani.
Pogba against the bar, and it's followed in by Eric Bailly. And Manchester United finally pierced the Swansea rearguard.
Mishe mishe yaliyomo viwanjani na Derrick Omondi.
Karibu katika habari zetu za michezo ndani ya 001 FM. Kumbuka huu ni uketo wa mwambao. Polisi wa Uingereza wanataka wapewe ruhusa kufutilia mbali soka ya ligi kuu ya Uingereza EPL msimu huu iwapo mashabiki hawatazingatia kanuni mpya za afya pindi mchuano hiyo itakaporejelewa baada ya janga la korona kudhibitiwa. Aidha, Roberts ambaye ni mkuu wa kitengo cha polisi wanaosimamia usalama wa washikadau wa soka nchini Uingereza amesema hakuna mashabiki watakaoruhusiwa kukongamana nje ya viwanja baada na wakati kipindi hiki ambapo virusi vya korona bado ni tishio kubwa. Na mwanachama wa kamati ya UEFA amesema kuwa virusi vya korona huenda vikaathiri kalenda ya soka ya kimataifa kwa miaka miwili au mitatu. Rais wa ligi ya Ulaya amesema itakuwa swala la kusubiri na kuona hali itakavyokuwa ili kuweza kutathmini athari za janga la korona ikiwemo kombe la dunia nchini Qatar mwaka 2022. Na katika tetesi za soka ni kuwa Chelsea ikiwa mstari wa mbele kuhusishwa na kiungo Philippe Coutinho, Barcelona imeamua itamuuza winga huyo wa Brazil kwa bei chini ya milioni 100. Ni hayo kwa sasa, msikilizaji wa 001 FM. Jina langu ni Derrick Omondi.
Na kufika hapo sina budi kutia kikomo na kuhitimisha taarifa hizi siku ya leo. Shukran kwa kutegea taarifa zetu siku ya leo, ila kumbuka unaweza kufuatilia taarifa hizi kupitia ukurasa wetu wa Facebook @001FM, vile vile kupitia mtandao wetu wa YouTube @001FM. Kutoka kwangu sina la ziada na kutakia wakati mwema. Kwa heri. Jina langu nasalia kuwa Nixon Kusema.
Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.